Tuangalie maisha ya kurent na social media. Hivi vitu bana vinaendana. Maisha ya kurenti manake nazungumzia maisha ya kukopa. Unajua bana, watu wengi washajikita kwenye mitandao ya kijamii kuwa sehemu za kujitangaza kama ni matajiri, kama ni watu ambao wanamiliki vitu vikubwa sana, baada ya kuambia watu ukweli, baada ya kuangalia maisha ambayo wanayoyaishi. Unajua watu wengi wanataka ustar ambao hawana, yani mtu anataka awe star na hana kipaji. Hivyo vitu vinatokea sana social media. Sasa hawa watu bana ambao wanarenti wanafanyaje huko social media? Unajua kuna mtu anaweza akawa na rafiki ambaye ana pesa nyingi sana, eh? Rafiki ana pesa na mabiashara yake, ana vitu vingi ambavyo amemiliki. Sasa huyo mtu akawa anachukua vile vitu vya rafiki kama kukopa pale, anashuti mambo yake huku social media. Kama kuna pesa, unakuwa unahesabu pesa nyingi sana kwenye video yako clip ambayo utaituma Instagram au posti nyingine huko social media kama TikTok na Facebook, kuaminisha watu kama wewe una pesa. Au kuna mtu mwingine anaweza akaenda sehemu ambayo ni kiwanda cha magari akaongea na wale watu ambao wanauza magari kuwa atakuwa anachukua gari kwa makubaliano fulani ya kutembea nazo kupiga picha ili kuaminisha watu yeye ana magari 10, ana magari 5, ana magari mengi ambayo ni ya kifahari, huku anafanya ni nini? Kujitafutia umaarufu au kuaminisha watu kama ana pesa. Kwa sisi ambao ni watafutaji, tunataka tupate maisha baadaye, maisha ambayo yapo real, maisha ya ukweli, maisha ambayo yana reflect sisi tunavyoishi nyumbani, kuanza nani sebuleni mpaka chumbani. Inabidi tusifuatilie sana hawa watu, kwa sababu hawa watu watatupotosha na watatupunguza nguvu za sisi kupambana kwa bidii ili kuangalia sisi tutafanya nini au tutanunua nini na tutamiliki nini kwenye maisha yetu ya baadaye. Sasa mtu akiwa unaishi naye kwenye mtaa mmoja alafu akahama sehemu fulani baada ya wiki mbili, unamkuta ashaanza kuposti vitu kama hivyo, utakuja kushangaa, mbona huyu jamaa tulikuwa tunaishi naye au mtu tulikuwa tunaishi naye sasa hivi ashakuwa na maisha kama haya. Hawa watu bana wanaishi maisha ya kurenti. Ndio nataka nikueleweshe, wanaishi maisha ya kukopa vitu vya watu. Wanaweza kakopa simu, wanaweza kaingia sehemu fulani akakopa hata na nguo. Maeneo kama haya ya huku tunakoishi, maeneo ambayo yameendelea, mtu una uwezo wa kukopa sehemu, ukakopa nguo, ukavaa, ukapiga picha tena ukarudisha, ukakopa viatu ukarudisha, ukakopa simu ukarudisha, ukakopa hata ma PC na vifaa vingine vya umeme, huku ukiwaaminisha watu ni vya kwako kwa maandishi yako. Lakini ukiangalia real life ni mtu ambaye unaishi maisha ya kuchoka kabisa, maisha choka mbaya. Lakini Instagram yako inawaambia watu na followers wengi kwa sababu ya uongo na kuaminisha watu wewe ni tajiri. Tunaviona sana vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe kama ni mtu ambaye una akili na unatumia akili, usiamini kitu chochote kinachopitikana social media, kwa sababu hata sura hizi ambazo watu tunaziona huko social media zinakuaga zina utofauti kidogo na sura za kawaida. Mimi nikiwa na sura ambayo nitajitahidi nitengeneze sura yangu iwe vizuri ili watu wanione mimi ni mrembo, au watu wanione mimi ni handsome, au watu wanione mimi nipo smart sana. Kulingana na nini? Ni social media, najipamba, natafuta maeneo, naaminisha watu hapa ni kwangu, hii ni nyumba yangu, hii ni gari yangu. Kwa hiyo wewe mtafutaji bana, achana na hawa watu ambao wana followers wengi social media. Umiliki bana ni kitu ambacho kinachodefine tajiri ni nani, ana nini, anaishi na nani, na maeneo gani, na kitu gani ambacho huwa anakifanya. Unatembelea mandege, unasafiri, hizo ni pesa hizo. Unaona, unatembelea magari maeneo mbalimbali, unajikuta huko kwenye mikutano ya watu wakubwa wenye majina, unajikuta huko kwenye matukio makubwa yale umealikwa, wewe ni mwaliko. Ndio hapo tunaangalia wewe, je, upo sawa sawa na sisi au umeshakuwa juu? Na hivyo vyote vinakuja katika upambanaji, sio kitu cha kuangalia tu ukae ndani alafu unategemea uwe na maisha. Bana, pambana ufikie yale ambayo unayotegemea ya kuwepo katika maisha yako bila kuangalia social media, kwa sababu usipoangalia social media itakudanganya. Maana hapa kuna waongo wengi wamejificha huko mitandao ya kijamii. Ulikuwa na mzee mzima hapa Hussein Kubwa, tupo maeneo ya Ndoto Marekani TV ndo tunapatikana. Sisi tunaichambua dunia na tunachambua yale ambayo unaweza kayafanya. Maskini kama sisi hapa tunaotafuta maisha kusonga mbele. Asante.